Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika magazetini leo ambapo tutapitia kwa ufupi magazeti yaliyotufikia katika meza yetu ili kuona yale yaliyojiri na kukupa fursa wewe mtazamaji kuweza kuamua ni gazeti gani ujipatie kwa siku ya leo ili upate habari kwa kina. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema Museveni atimiza ahadi utafiti mafuta Tanzania. Lakini kuna habari nyingine inasema nguo za Tanzania za ng'ara Marekani, na habari nyingine inasema sakata la EPA mwezi ujao. Ni gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Jamhuri habari inasema Profesa Muhongo alivyoitia nchi hasara ya mwaka, alifanya uamuzi wa hovyo Tanzanite, sasa analia kwa kila anayemfahamu. Uamuzi wake wengine na wengine waipotezea nchi zaidi ya shilingi trilioni 2. Ashindwa kujibu maswali ya Jamhuri, asambaza umbea kuwa ameombwa rushwa. Ngeleja, Simbachawene, Ngonyani waeleza walivyotokea kwa unyenyekevu. Hili ni gazeti la Jamhuri. Katika gazeti la Nipashe kuna habari inasema makampuni ya simu, mabenki yanavyonyonya wateja kisirisiri. Pia kuna habari inayosema flashi za Nassari TAKUKURU. Ni gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi habari inasema Lowassa Ndesamburo atajwa kufuta uchaguzi CCM Moshi. Lakini pia kuna habari ile ya Nassari na Lema kuitupia zigo TAKUKURU. Habari nyingine katika gazeti hili inasema TRA yafunga ofisi za Manji Dar es Salaam. Ni gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Tanzania Daima habari kubwa inasema video ni ile ile ya video ya Nassari na Lema TAKUKURU. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ACT Wazalendo wamshukia Kitila. Ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Mtanzania habari inasema neno kwa neno walivyoshiriki mazungumzo ya rushwa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Tanzania sehemu salama ya utalii. Hii ni kauli ya Benki ya Dunia. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la The Citizen kuna habari inayosema kupunguza matumizi serikalini pamoja na mikopo isiyolipika kwa shusha ukuaji wa uchumi. Hili ni gazeti la The Citizen. Gazeti la Uhuru habari inasema uchaguzi wa wenye viti wa CCM wilaya watoa rushwa kufyekwa. Mangula avitaka vyombo vya dola kuamulika, asema watakaobainika watafutiwa matokeo. Pia kuna habari nyingine inasema bilioni 168 kutumika kuboresha elimu ya ualimu. Habari nyingine inasema vigogo TanTrade jela miaka 3. Ni gazeti la Uhuru. Katika gazeti la The Guardian kuna habari inasema mamlaka ya udhibiti wa mapato, taarifa kuhusu mamlaka ya udhibiti wa mapato yaonyesha jinsi ambavyo mamlaka ya mapato Tanzania ilivyojihusisha katika kukiuka taratibu za manunuzi. Pia kuna habari nyingine inasema Benki ya Dunia kufadhili mradi wa usimamizi wa rasilimali wa shilingi bilioni 300 kusini mwa Tanzania. Hili ni gazeti la The Guardian. Nikimalizia na gazeti la Daily News kwa habari za ndani, kuna habari inasema Jumuiya ya Afrika Mashariki kuingia katika ushirikiano na kampuni ya Google. Lakini pia kuna habari nyingine inasema WTO, hili ni shirika la biashara duniani, kuendelea kurahisisha biashara za kikanda. Hili ni gazeti la Daily News. Mtazamaji wa NEC Online TV, sasa hivi naingia katika upande wa habari za michezo. Nikianza na gazeti la Uhuru kuna habari inasema Omog roho kwatu, lakini pia kuna habari nyingine inasema Yanga Simba hatihati kimataifa. Ni gazeti la Uhuru michezo. Katika gazeti la The Citizen habari upande wa michezo inasema ni kwa nini wachezaji wa kike wa Tanzania wametolewa nje katika kombe la dunia. Hili ni gazeti la The Citizen michezo. Katika gazeti la Mtanzania upande wa michezo habari inasema ukiinua mguu mwingine kaweka, lakini pia kuna habari inasema Ngoma apewa saa 48 Yanga. Ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo kuna habari inasema siri mkanganyiko wa jezi Stand United dhidi ya Simba Sports Club.
Lakini pia kuna habari nyingine inasema 9-0 za Tanzanite zaigusa serikali. Habari nyingine, Haji Manara aipiga kijembe kiaina Yanga. Ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Mwananchi habari za michezo, kuna habari inasema rekodi ya Msuva ya mtesa Okwi. Habari nyingine, majeruhi wa mtia kitanzi Lwandamina. Ni gazeti la Mwananchi michezo. Gazeti la Nipashe habari inasema Kamusoko Yondani watoa neno Yanga. Cannavaro aungana nao kupeleka ujumbe kwa mashabiki baada ya. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Omog afichua siri kubomoa stand. Hili ni gazeti la Nipashe. Habari katika gazeti la Jamhuri inasema TFF kupitia mikataba, lakini pia kuna habari nyingine inasema rekodi usiku wa Ulaya. Hili ni gazeti la Jamhuri. Gazeti la Habari Leo michezo, habari inasema Simba Mtibwa Azam ndio habari ya mjini. Habari nyingine inasema anzisheni kombe la wanawake. Hii ni kauli ya Waziri Mwakyembe. Hili ni gazeti la Habari Leo michezo. Na mpaka hapo mtazamaji wa NEC TV ndio nimefika mwisho wa mapitio ya magazeti katika kipindi cha magazetini leo. Nasema asanteni na nakutakia asubuhi njema.